Tunapeana zawadi.
Okay, ndio.
Sawa eh? Lakini pointi nyingine, shukrani.
Ndio, asante.
Asante.
Nashukuru.
Utakuta baba watu ametoka huko ameleta kitu, unajua mtu amebeba labda ameenda amenunua kitenge, amekuja na spidi zote akufurahishe mke wake, lakini mke wake ndo wewe nunda sasa.
Ndio. Ndio. Anakuta
Ah, bwana zawadi hii hapa, anakifungua
hii hapa. Ndo nini anatupa kule.
anasema hii rangi gani sasa? Eh? Hii rangi gani?
Mimi ni nini?
Mi rangi sipendagi. Sasa kama ungekuwa unataka kununulia kitenge si ungeniambia?
Umeona hapo sasa.
Ningekwambia rangi. Eh? Kitenge chenyewe kisio cha shilingi ngapi jamani?
Na au utasikia
Sasa hebu niambie, mzee baba wa watu amejikoki aje kuonyesha upendo, lakini anakutana na dada wa namna hiyo, unategemea utaletewa tena zawadi?
amejipinda. Ah, sahau.
Moja kwa moja pale mtu anashuka, moyo unashuka, anaanza kujiuliza huyu ni mwanamke wa aina gani? Tayari dosari imeingia,
Ah, hapa tupatani tena.
umeelewa? Lakini nyingine hizi zote naelezea ziko kwenye kuto kujaliana, yaani hujali ulichopewa na mme wako.
Okay. Ndio.
Hizi pointi ziko ndani ya kuto kujaliana, lakini pia vitu ndani ya kuto kujaliana, kuto kuzungumza.
Amina mama. Hapo.
Unajua John, ndoa ni kuzungumza.
Hapo kwenyewe.
Mimi juzi nimeshangaa, unajua ni katika hizi nani, nimepigiwa simu jana, dada mmoja akaniambia, mchungaji, naomba nisaidie nifanyeje? Mme wangu ana kisirani sijawahi kuona,
Hataki tukae tuzungumze hata kidogo.
yaani ana hasira, yaani akikosana kidogo tu na mke wake anasusa. Umeelewa?
Ukisema si twala.
Eh, nilipigiwa kutoka Mbeya hiyo simu, anasusa,
Okay. Na kweli.
akasema anaweza akasusa hata mwezi mzima, hali hatuongei. Akifika saa 1 kutoka kazini anaenda kwa rafiki zake anaongea huko mpaka saa 5 ndo arudi ndani.
Je, nafanyaje?
Sasa nikajiuliza, hivi Rupekeze ni tabia za wanaume kweli?
Sasa mimi kama kaka wa ndoa.
Ah, mimi nikuulize wewe mwanaume, kaka wa ndoa, niombe niambie, hivi mimi nimeshangaa mwanaume kuwa na tabia hizo.
Amina sana. Sasa mimi kama kaka wa ndoa na tuko ndani ya kliniki ya ndoa tunahitaji kuzinusuru hizi ndoa zenyewe.
Eh. Eh.
Ukiona tabia kama hii inakuja, moja lazima tuzingatie kwa huyu mwanamama. Je, yuko na mapungufu gani ambayo anamuonyesha mumewe?
Sawa, hata kama na mapungufu mwanaume kuzila.
Lakini sisi wakina baba na kweli sisi wanaume hatukasiriki wala hatununi.
Mimi najuaga wanawake ndo tunajua kuzila. Sasa mwanaume uzila ubembelezwa na nani? Kuzila mwezi mzima mwanaume.
Hapana, haiwezekani. Kwa sababu hicho kinachotakiwa wewe ukinuna mimi nikubembeleze, kwa sababu ndiyo
Eh. Mimi ndio baby, ndio mimi ndio mwanamke nimekaa kubembelezwa, wewe mwanaume tena unaanza kuzila ubembelezwa tena mambo haya yanahusu.
na hapana, haiwezekani.
Eh? Wewe mjemba zima na unazila. Ah, mimi nimeshangaa kabisa.
Unataka na wewe ubembelezwe.
Unazilaje mwanaume bwana?
Sasa mama, tunaisaidiaje ndoa kama hii?
Ndoa kama hii ni mwanaume abadilike pia.
Amina.
Eh, hata kama mwanamke ana makwazo, lakini solution ni kuzila.
Hapana, zungumza mama, nipe mkono.
Solution ni kuzungumza. Eh.
Yeah.
Solution ni kufanya nini? Ni kuzungumza.
Kuzungumza
Kaa na mme wako, mwambie mke wako, mwambie mke wangu unanikwaza moja, unanikwaza mbili, unanikwaza tatu.
mke wako. Mke wangu mimi kila ninaporudi hapa chakula chako wewe kibichi.
Sawa.
Mke wangu kila ninaporudi hapa wewe nimekuacha na gauni hii, nimekutana hii.
Uniandalie maji. Eh, mpaka nimerudi.
Mke wangu mambo gani?
Mambo gani haya?
Nimerudi hapa mke wangu nakutana bakuli mlangoni ndio zinanipokea.
Eh, mezani mapampers.
Tunazungumza.
Wiki ijayo tutaongelea nao usafi.
Tunazungumza. Hiyo wiki ijayo hiyo.
Unafukuza wanaume ndani. Eh, usafi ndani ya nyumba.
Ndio.
Eh? Unaona sasa?
Sema tupone.
Kwa hiyo watu lazima ili waweze kudumisha ndoa yao wazungumze.
Tuzungumze. Sadakta.
Wazungumze kwamba mwenzangu umenikosea hapa, kwa sababu ukininunia Lupokelo mimi sijui nimekosea nini.
Amina.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini ukizungumza kwamba mama, unapofanyaga hivi mimi sipendi. Kwa hiyo mimi naelewa kwamba mwenzangu hapendi hiki na hiki. Sasa unaponuna unazira baba. Sasa unazira si aleti na hela sio analeta.
Unafikiri tutalimalizaje hili swala la ndoa kati ya mume na mke kama hatutazungumza?
Lazima mwanaume awe gentleman.
Amina.
Umeelewa?
Ndio.
Mwanaume lazima gentleman.
Hebu.
Juzi nilisema hivi, enyi wanaume nyinyi, narudia tena kidole hiki.
Sisi.
Enyi wanaume, ishini na wanawake kwa akili.
Amina.
Mwanaume kama hawezi kuishi na mwanamke hana akili.
Umesikia? Unatakiwa uishi kwa akili.
Hana akili. Biblia imeshamtahadhari kwamba ishi na mke wako kwa akili.
Kwa akili.
Ukishindwa manake una nini?
Ukishindwa wewe utakuwa ndugu yangu haujakaa vizuri.
Ah, sema tu vizuri.
Yaani natumia hii sasa, natumia tafsida.
Hamna cha tafsida. Biblia, unajua Biblia imenyooka.
Biblia imesema.
Na mimi naongelea hapa.
Vitabu vya dini vimesema.
Mimi sio mimi naisema hana akili.
Biblia inasema hivi,
Ewe mwanaume,
ishi na mwanamke kwa akili.
kwa akili.
Ukishindwa kuishi naye una nini?
Ukishindwa sasa ndio nasema tufanye utaratibu. Nisikilize mama.
Nenda.
Mama wa ndoa, ukishindwa, mimi kama kaka wa ndoa tunapitisha kupitia kliniki hapa. Kama ukishindwa, tufanye utaratibu basi wa kuangalia namna gani wa kukupeleka moja ya mkoa ambao unasifika zaidi kuwa na kidogo. Sasa kwa mujibu wa daktari wanasema kuna wagonjwa wengi sana wa afya ya akili. Sasa inawezekana ikawa upo katika kundi hilo wewe ambao utashindwa kuishi vizuri na mkeo.
Hapana. Ngoja nikwambie, unaposhindwa kuishi vizuri na mke wako, Biblia imesema mwanamke ishi naye kwa akili.
Ndio.
Nilisema siku ile nikasema mwanamke ana akili nyingi sana.
Ndio.
Mwanamke ni mtu mmoja tena pia ambaye yani ni laini, umeelewa? Yaani ukikosea, ukisema tu mke wangu, mambo madogo haya sijui na nini na nini, kama nilivyosema juzi, unamkumbatia, unamwambia baby, sijui vile. Mwanaume, mwanamke ni mtu wa kulainika sana. Kwa hiyo mwanamme, kama hujaishi na mme wako, mke wako kwa akili, ukishindwa, manake akili zimekukosa. Manake akili zimekukosa, kwa sababu kama akili hazijakukosa, unaishi na mwanamke na utaweza kuishi naye, kwa sababu Mungu amesema ishi naye kwa akili.
Amina.
Kwa nini Mungu alisema ishi naye kwa akili? Alijua mwanamke yule ana Ana akili zaidi, kwa hiyo lazima uwe na akili za kuishi naye, jinsi ya kumwendo huyu mtu.
Genius. Lakini Ujue namna ya kumwendo, ujue namna ya kuishi naye vizuri pale nyumbani kwenye ndoa, ili ndoa iendelee. Lakini enyi wanawake, watiini Inakuwaje?
waume zenu. Mwanaume ukiwa na akili, mwanamke kukutii ni rahisi tu. Unajua sasa zingine utakuwa unakohoa, mtu anasema abe. Ndio hivyo. Kama unaleta leta vizawadi, una mwendo, siku nisema mbembeleze, mpetipeti, Mwambie baby nakupenda.
Ndio.
Unajua sisi tunapenda kuambiwa nakupenda. Mimi kuna wakati tunakaa na mume wangu.
Ndio.
Naanza kumuuliza, nataka tu nijue. Naanza, mume wangu, hivi ulinipendea nini?
Ndio.
Na mtu ulinipendea nini?
Hivyo vitu vya msingi.
Yaani nataka tu nisikie na nipendea nini?
Kuna raha yake inagonga kwa moyo.
Kwa hiyo utakuta naanza kusema, unajua mimi nilikupenda kwanza jinsi ulivyokuwa mchaji wa Mungu.
Amina.
Kwa sababu mimi nimeokoka toka nikiwa mdogo.
Hata mwenyewe napenda hivyo.
Akasema yani nilipenda cha kwanza ulivyokuwa mchaji wa Mungu, lakini cha pili nilipenda sana meno yako. Maana meno, unaona meno yangu meupe.
Umeona sasa? Nimeona. Asante.
Kwa hiyo najisikia raha nikiambiwa namna hiyo.
Anaitwa mama wa ndoa.